Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ni wakati tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Esma vile vile, wasanii ambao wanatokea WCB ambao wameshinda tuzo siku ya juzi usiku wa kuamkia jana. Mama Dangote bana ameweza kufurahia kweli kweli baada ya Zuchu kuona amefanya vizuri. Yaani hapa sasa hivi ambaye msanii ambaye haonekani wala hasikiki kama yupo au hayupo ni msanii Lavalava. Kupitia ukurasa wa Instagram wa dada Esma ameweza kushare na sisi kwenye peji yake ya Instagram wasanii ambao wanatokea kwenye leko lebo ya WCB. Wa kwanza ni Zuchu akiwa ameshinda tuzo tano, nadhani mshawasogezea taarifa toka jana. Lakini pia wa pili ni Diamond Platnumz akiwa ameshinda msanii bora wa kiume chaguo la watu. Lakini msanii mwingine ni Mbosso ambaye ameshinda msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. Lakini pia msanii mwingine ni Rayvanny, licha kuwa sivyo yuko WCB, lakini ni Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz yeye wakiwa wameshinda kolabo bora ya mwaka Nitongoze. Esma akawa amepost kwenye page yake ya Instagram akifurahia kweli kweli. Lakini Mama Dangote pia naye nimemwona akaja hapa akamwambia Zuchu ameupiga mwingi na hongera sana. Msanii ambaye Diamond hata mtaji, hata siku ya juzi kipindi alikuwa live aliweza kuzungumza kwamba anamkubali sana Rayvanny, anamkubali Mbosso, Zuchu, lakini Lavalava hakutajwa. Watu wanakuwa wanahisi labda Lavalava tayari ameshafutwa, yani hayupo tena WCB kwa sababu Lavalava pamoja na Queen Darleen sasa hivi hata kazi hawafanyi. Na Lavalava yuko busy na penzi, yuko busy na mwanamke wake, yupo busy na mzungu wake. Unajua wazungu wanakuaga na vipesa wanasababishaga, wanaweza kukupa kiburi kwamba achana na mambo ya muziki, mimi nitakufanya hiki na hiki, nitakulea, utakuwa utaenjoy maisha, utafurahia, mambo ya muziki achana nayo. Kwa hiyo Mwamba akapiga chini muziki akaendelea kuenjoy penzi. Ndio maana mpaka leo hii tunaona Mwamba kwenye swala la muziki kama vile hatumii nguvu tena, yani kama vile yupo hayupo, yani yupo kama hayupo. Umeona? Kwa hiyo watu wanatafasiri huenda kinaweza kawa kimeshaumana tayari, Mwamba muziki kaamua kuquit au kaamua tu kupumzika kwa muda fulani. Sasa baada ya kuwa amepostiwa na hao watu wote na Esma, Esma kaja kusema kwamba Dazu umeziokota na hivyo kujua uchelewi, nipigia simu unaambie njoeni tufanye sherehe ya kula miguu ya kuku home kwangu, na siji kabisa, nishasema siji. Hongera sana wasanii wangu, hongera sana wasanii wangu. Maana Zuchu na hapa nakwambia Esma kwamba hachelewi kumpigia simu Esma, njoo nyumbani kwangu tufanye sherehe ya kula miguu ya kuku. Lakini Mama Dangote akaja akamwambia kwamba atuitie mzee wa genge tujidai. Naomba atuitie mzee wa genge tujidai. Hongera sana. Wasa kwamba niwaacheni jamani mimi. Zuchu akamjibu akamwambia kwamba naombeni mniache. Wasema Harmonize hongera yake umemtumia inbox. Najua umeshindwa kumposti hapo, lakini Esma utakuwa umemtumia Harmonize inbox ukimpongeza kwa kushinda tuzo pia. Wasema mbona mposti mpenzi wako Harmonize? Watu wanamuuliza kwa nini hajamposti mpenzi wake Harmonize wakati na yeye pia ni sehemu ya familia ya WCB licha kuwa hayupo. Wasa kwamba Dazu anastahili maana hapoi katika mziki, anafanya vizuri sana, hapoi wala haboi, yuko vizuri sana, anaupiga mwingi kweli kweli. Wasa kwamba Dazu anastahili maana hapoi katika mziki wake, haki yake lazima apewe, maua yake apewe mapema sana. Kila nyimbo yake ilikuwa ni hit, ilikuwa nafanya vizuri, mashallah. Wasa kwamba hata haturingi, yani hata haturingi, ngoma ni kali sana. Wasema na Konde Boy akashinda pia, nombeni mpe maua yake. Wasema kwamba atakupendelea awamu hii, lazima atukupe maua yako mapema Zuchu. Umefanya mambo makubwa sana kiukweli. Wasema kwamba miguu ya kuku jamani tena, pongezi ziwafikie wasanii wangu pendwa. Mmefanya vizuri na nawapenda sana wasanii kutoka WCB. Wasema ona anacheka Zuchu jamani, Zuchu wangu kawa mzuri hapa anasikiliza utaniua, alafu mseme hastahili kushinda tuzo. Hapana, Zuchu ni kiboko, anajua mziki mpaka kero. Wasema kwamba Konde Boy hatujamuona, lakini wasema mbona Harmonize baba watoto wako hujamposti? Wanamwambia Esma kwa nini amembagua Harmonize hajamposti kwenye listi ya wasanii ambao Wamechukua tuzo na anaposti wale wengine, wakati story kwamba huyu ni bebi yake. Wanasema kwamba hongera sana Zuchu na wasanii wote kutoka WCB. Light kama Diamond pia angeamua kuwania tuzo hizi, basi tuzo zote zingeenda WCB, hakuna hata moja ambayo ingechenga. Wanasema kwamba Esma, mbona hujamposti Konde Boy jamani, hujamtendea haki. Wanasema kwamba lakini mmeo bwana Konde Boy naye pia akachukua tuzo moja, kama vipi mpongeze tu, acha kuwa na wivu, mpongeze tu huyo bwanako. Wanasema kwamba wewe Esma wewe nunue pizza kwanza. Wanasema kwamba jamani, Lavalava mbona siku hizi haonekani, kwani yuko wapi? Wasema tunauza masikio. Wasema mbona hujamposti mpenzi wako Harmonize, mzee wa kukohoa, naye pia kashinda tuzo, au unajisaulisha? Wasema miguu ya kuku tena jamani, alafu mbona hujampongeza Harmonize wakati na yeye katokea WCB? Wanasema kwamba Harmonize wako yuko wapi jamani? Naye pia kashinda, kumbuka, mpongeze kama vipi. Wanasema kwamba Kwendra, hivi wewe ni wakuolewa Mtwara kweli? Yaani umenikela kweli kweli, kusemekana sasa hivi ni pisi ya Konde Boy, unanikela sana wewe mwanamke, wewe sio kuolewa Mtwara. Kwa sababu Diamond na wasanii wake wote wanawapongeza sana. Wanasema kwamba umejua kuzoa tuzo mwaka huu. Zuchu hongera sana, kaza buti, Wasafi mtabaki kuwa juu siku zote. Wanasema kwamba na wewe si ukale kwa Harmonize wako huko, tushakutenga bana, Kwendra, usije leta hilizi za Makonde akatuharibia wasanii wetu. Wasema pongezi kwao. Wasema sasa Baby Rajabu mbona hujamposti wala kumpongeza wakati ni mpenzi wako? Esma, kwa nini hujampongeza shemeji yetu? Nasema kwamba hapo kuna mtu akatumiwa inbox makopakopa kama yote. Nazungumzia Konde Boy, najua huwezi kuacha kumpongeza, utakuwa umempongeza lakini kwa kumtumia DM. Ongela sana kwa kumpenda Jeshi. Wanasema kwamba mwanamke mzuri ni yule anayejua thamani ya chakula cha kakake na ndugue, na anajua kula vizuri na rafiki zake pia. Hongera sana Esma kwa kuwajali wafanyakazi wote wa kakako. Wewe ni mwanamke mzuri, hongera sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, comment yako chini tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr Info, Mr Update wako wa kila leo. See you once you see me for more info.